17. Paulo alifundisha Injili, na alipokuwa akifundisha kuna wale walikuwa wanaitaka na weko abashebekogede viku. Sasa saa hii kuna watu wanataka Injili, wanaitafuta sana. Hata unakuta watu tu wanatoka hapa anaenda Uganda, anaenda Tanzania kutafuta, anatafuta tu hiyo Injili ishaloli. Na kuna wengine hawaitaki, ni kwenda kuweka rubber stamp aimani aini ya loli, lakini tendikwa. Hata unasikia mtu ngera utakuwa unasikia mtu mwingine ananiuliza, anauliza mshirika mwingine, wa mchungaji wa mzee ngera wonyero awonyero. Bwana asifiwe sana. Sasa hata kama nitakwambia kwamba kitu fulani ndio kinakutesa, nilikuwa nasikia mtu mwingine anasema hii, nimekuja hapa kwa confirmation, ni mani niloli huko nabii utabirie Kenya huu na huu na huu kaza koko niko kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi ndio wenyewe haiko tena. Akakuja akakutana naye, ai bwana, naije mpaka kidogo kana katabirilo sasa kwa koko. Sasa alikuwa anatafuta kweli na kweli ameipata, lakini haitaki. Sasa hasara iko. Nataka kusoma Matendo ya Mitume 17 kuanzia hapo moja. Wakisha kupita katika Amphipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, wakahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyo ninaye wapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayahudi waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Haleluya! Kwa hivyo neno la Mungu ni la kweli. Paulo anafundisha neno la Mungu, wakaambiwa yule aliyekufa na kufufuka ndio Kristo, na huyo ndiyo njia. Ukisoma mahali pengine anasema kwamba hiyo ndiyo njia, na huyo ndio ana uzima. Na Biblia inasema kwamba wengi wakaamini, wakafuatana na Paulo na Sila. Maana wakati huo Paulo na Sila walikuwa wanahubiri pamoja, na wengine wakafurahia kwamba kweli tulikuwa tunataka injili ya Yesu, kweli ni kweli, hii ni loli. Haleluya! Kweli hii ni kweli, ni kweli. Na walipokuwa wanafundishwa wakaona tofauti na ile mambo ya miungu zao walizokuwa wakiomba, wakaona tofauti na zile dini zao walizokuwa wakifundishwa. Maanake walikuwa wanachanganya dini na miungu zao. Ikifika ni wakati wa kuchinja, wanaenda kuchinjia miungu yao. Wakifika ni wakati wa matambiko yao, wanaenda kufanya matambiko yao. Hawakuona mabadiliko, lakini Paulo akawafundisha polepole. Haleluya! Wakafundishwa polepole na mpaka wakaelewa. Na walipoelewa, Biblia inasema kwamba wakaamini. Kwa hivyo huwezi kama ni madhabahu haiwezi kuvunjika kama hujaelezwa neno la Mungu. Haleluya. Sasa watu wanataka kuvunja madhabahu lakini hawataki neno. Na Biblia inasema kwamba Mungu analifuatia neno ili alitimi. Sasa kabona kusofundisha lula kwa Mungu kumanya bana madhabahu kikagakwa. Na ndiposa unakuta saa hii watu wanaenda, kunatokea kama ni maafa katika familia ama katika ukoo, Na wanajua kabisa nyumbani kwao walikuwa na miungu ya kufuga, lakini bado wanaendelea wakitafuta Mungu. Na ukisikia kama injili ambayo nimehubiri mambo ya madhabahu, hata mwingine ulikuwa nasikia mwingine anasema tumepatana kabisa, tunakuja kufanyiwa maombi, lakini msiende kuleta yule mzee. Sio, mnanielewa? Usho abona mpaka lusolobe kabisa kwa msemreja sije kuna nabii wa mzee. Lakini kama huyo nabii ambaye hawezi, hana kifunguo, kama ni vifo vilikuwa katika ile familia, hana kifunguo ya kuja kudisconnect. Kama ni mwezi wa 8 watu wanazika, itakuwa hivyo hivyo. Kama ni mwezi wa 6 watu wanazikaga mwezi wa 6, itakuwa hivyo hivyo. Na malombi kabonyero na mburi kafunywa ya mboga na ikafanywa kesha siku 3, na wakaomba ufunuo, lakini wanajua kabisa walikuwa na miungu ya kufuga. Haleluya! Na wanajua kabisa mwezi fulani ndio walikuwa wanatambikia. Kwanza ukieleza mambo ya hawa watu, ukiwaeleza hawa watu mambo ya get together, hata ngere kulikuwa makulaswa na mama. Maana wanajua ile ni miungu yao walikuwa wanachinjia. Na wanaweka system, unawekwa kwa system. Utakuta kama ni familia moja, utakuta kila nyumba kuna chizi. Haleluya. Kila nyumba kama ni mzee, hiyo boma ilikuwa na wazee kama 5, na hao wazee wamezaa watoto wao. Mwingine amezaa watoto 6, mwingine amepewa neema amezaa watoto 8, mwingine amezaa 7, mwingine 6, mwingine hata 11. Lakini utakuta hao wa 11, Mungu ukitaka kuelewa kuna madhabahu. Hawa 11 hakuna aliyeoa. Hossein Mansol. Paulo hawezi kujua kama kuna shida hapo. Haleluya. Kama pengine ni bahati huyo mama hiyo familia kuna mlango, pengine wamepata watoto, utakuta ni msichana mmoja amekuwa amezaa watoto kama 5, lakini kila mtoto na babake. Uelewe ujue hiyo kuna madhabahu hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo uelewe hapo kuna madhabahu inazungumza. Na wale wazee ya zamani, wale wazee ya zamani ya kwetu, hata si kwetu. Haleluya. Ukiingia kwa Biblia, Isaac wakati anaenda kutafutiwa bibi, alienda kutafutiwa bibi wapi? Kwa wajomba sana. Ndio mimi wanaelezaga nyinyi mwelewage Injili ninafundisha hapa. Kwamba msikenda kula nyinyi muzungukanya mundu msiranye kusha muda abashama tudidishanya. Sio, mnanielewa hapo? Sasa sisi ambapo ni watu wa Mungu, usipoelewa ukavunja madhabahu ni ngumu. Utaolewa Kisumu kweli, dada, utaolewa Kisumu, hata tufunge harusi sawa, haina shida. Lakini ukienda Kisumu kama hujavunjwa madhabahu, hakuna siku utaota. Kama wewe ni mtu wa Mwangea utaota Mwangea, hakuna. Kama wewe ni mtu wa Msau, hakuna siku utaota Kisumu kwa dalo dako kamsau. Siko unanielewa kwa sasa? Sasa hiyo ndio kitu ambacho nataka uelewe. Na ndiposa unakutaka watu, mimi nimeolewa na harusi, lakini hakuna siku ambayo ninaota. Umeolewa, umepelekwa Murang'a, hakuna siku naota huko Murang'a. Wao utakuwa ukiota tu nyumba ya mviringo mahali mmelelewa na tukuku, ukifukuza kuku, na kama ulikuwa unaenda nasari na nguo ile ile ulikuwa nayo ya nasari, hata kama ulikuwa unaishona na sindano hivi, maana hata wakati mwingine kulikuwa hakuna uzi, kwa shona na makope, ndio utakuwa ukiota. Na ukiamka asubuhi umechoka, Maana ulikuwa unafukuzwa na watu kwamba kama umepotea. Bwana asifiwe sana. Sasa ujue hizo ni madhabahu zinakutesa katika maagano yaliyofanywa katika ile ukoo, katika maagano yaliyofanywa katika ile familia. Na hata ukienda mahali kwingi watu wamepanda miti. Sasa usipoelewa mambo ya neno la Mungu vizuri, utaonaga hayo mlindwa kwa kisho. Hayo niliendaga siku moja kufanya huduma Sagara. Wadada wenye kufanya kazi kubwa kubwa kwa KPA. Bwana asifiwe sana. Na siri ni kwamba walikuwa wakolifu, wakaenda nyumbani. Yaani kuna miti yani miti, yani mti wa maana kabisa. Kama wakati kuna joto kwa funya kidogo godoro ya kosha dini haya oya na kasoda kako kwa danywa mboa kidogo tu. Lakini ile miti ukirudi nyumbani, kama ni mwanamume mnaenda kuachana na bibi, kama ni mwanamke anaenda kuachana na mwanamume, na hamtagombana. Ukifika tu kwa nyumba, kwanza kupanga vilango vyako. Ndio maana nyumba kwa bwana kwa baka kwa transfer kwa Korea. Kama dada moja mimi nilimhurumia, walikuwa kwa ghorofa juu, kajaza vitu zake, kajaza vitu zake, na watoto sasa unajua wanarudia mama. Mama, kwani umekosana na baba? Hai, utaonesha navyoona hivyo. Mzee alikatoka na nini yake ya kuvuruta, gaga gaga gaga, gari siko chini. Ga ga. Karudi kwa nyumba, kaona hapa kuna kitu cha muhimu sana. Sikia gari haya, unajua wanafanya port, kila mtu ako section yake. Dada, kwani leo hujakuja na gari? Hai, gari siko na baba fulani. Gari nimeiona imepakiwa chini wapi? Ameenda kumbe, ameenda akatafuta, amepaki, anatafuta nyumba, amepata nyumba ya ghorofa kama hiyo hiyo. Mwezi, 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 mwezi. Akiona kama anakuja kuuliza, baba, umenionyea yule ndugu Mr. fulani, alikuwa hapa sahi sahi. Kwa sababu wakati kulikuwa kuna masimu siko zile mpaka ung'ang'ane kabisa ndio upate simu. Sasa yeye anajua na watoto. Mama, utatuambia mlikosania nini na baba? Ni pesa hujapewa, na baba alikuwa analetaka pesa zote hapa. Haya, yule mwana baba kwa ilienda hivyo. Sio unanielewa sasa? Sasa mpaka wewe mwenyewe uangalie. Na ndiposa mara nyingi wanafundisha mambo ya madhabahu. Uelewe kama nyanya yako waliwachana na babu yake, ujue kwamba ahana iwako kuna mtatamo. Unanielewa? Kama babu yako alikuwa na wanawake kama 5, ujue wewe usipong'ang'ana hata ngere kolobolo na harusi kusoko mtu hapo. Mara yale madhabahu inazungumu paka kungirusha namba kuongera wabayodeka na bakaba sana weko namba hiyo namba 5 ama namba hii. Sasa mpaka mwasikia nafundisha kama madhabahu leo, mpaka wewe mwenyewe uangalie hapa niko hapa. Kwa mfano sasa kama mwogo uko hapa, uangalie hapa juu kulikuwa na nini. Unalipata sasa? Hey.
Haya, kutoka umeanza usichana kwangilie boma ilinga metakachasimama kwa bona kitu iko shazoea kuboya shachoka. Sasa mpaka uangalie, hizo ni vitu za kung'ang'ana na kung'ang'ana na kudisconnect. Maana ukiziwachilia zikiruka kwa watoto, kwa watoto ni sana. Suka unanielewa? Nilikuwa nazungumza na mzee mwingine, kaniambia kumanya injili yako bwana, weka life card. Kaambia sasa wewe mwenyewe babu yako alikuwa na wanawake ngapi? Mbili. Lakini wana wake mwaisa Kenya bo wengi. Unanielewa sasa? Sasa wewe mwenyewe usipong'ang'ana na kujitoa kwa damu na sarakasi. Hata ndiposa unakuta watu wengi wameokoka, hata ni watumishi, lakini kwa sababu ya yale madhabahu na yale maagano na yale maneno yaliyofanyika, hawa watu unaona paka wanasema yale mtumishi pengine ametupiwa, sijui pengine nini. Yale ni maagano, mpaka ufundishwe uelewe. Maagano haijali kuokoka. Haleluya. Maagano haijali kola. Maagano haijali sijui cheo, hiyo haijui hiyo. Na ndiposa unakuta siku moja nilikuwa nafundisha hapa, unakuta ni mtumishi mkubwa sana, lakini wakana lufuba. Na unaambiwa kwamba katika ukoo wao, kwanza ukienda kliniki unaambiwa, unaanza kuulizwa tena kwa tuko na kitu na lufuba. Sinaandikwa. Lakini ukisoma Biblia inasema nini? Inasema walishikwa kihalali. Tukosa siku moja nafundisha hapa kwamba hata uone mtu amerogwa na amerogeka, ujue kwamba kwao kuna uchawi. Usafi wa wada usafi. Sio unanipata? Kila kitu kinafuata section yake. Na Isaya akasema nini? Akasema walishikwa kihalali. Kuna magonjwa mengine hata kama umeokoka, hata kama umesema sijui nini, hata ufundishwa uvunjiwe sijui madhabahu, utakaswe sijui ufanye nini, lakini kama hujajua channel ya ukoo wenu, bado utakuwa na mateso. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nazungumza na dada mmoja hapa hapa tu, kamuuliza, wewe unaona dadako anateseka? Hai, nateseka. Mzee alikuwa anasema mseramelani kamkaka lobolo nyenya. Ai, kwani ndugu kwa kanabii njira wano kwa gakora. Hai, lola bepata wasi. He. Tole ai tane shida kirilo takwa bepata wasi. Hai na chimgoso dogora se isaramie uwe. Ogorie he. Mling'ang'ana mkatoa hiyo mambo kwa anga siku. Na chimgoso kirilo to. Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kama hamjatoa yale maneno kwa anga bado na tena si yake, ni ya ukoo. Mzee alisema, lakini ile mambo alifuatisha ukoo kulingana na ukoo vile ilikuwa inasema. Ni kweli he. Haya, huo lobolo anyaka we oko lobolo maili na maili kwande kakaya hai ndipo kanyasha ikuko kimwa masha kwa la kabisho chui chene kufungua mesoko kaikansi ndio ilifanya tena ukarudi mpaka hapa. Hai ni kulola mpaka leo. Sasa hivi niko karibu miaka 16, zaidi ya miaka 16. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo mbele Biblia inasema watu wakaliamini neno. Haleluya. Si maneno, amini neno. Hilo neno ndilo litakuponya. Hilo neno ndilo litafungua boma yako. Hilo neno ndilo litafungua anga. Si maneno. Hapo mbele inasema nini? Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, Wakafanya ghasia mjini,